Mwenezi, siku imefika, mlisubiri kwa hamu, lakini hatimaye licha ya panda shuka si haba barabarani huko, lakini Lindi, Ruangwa mmefika. Leo mechi Namungo hawa hapa, mmejiandaaje?
Kwanza lazima niwapongeze mashabiki wote ambao wamefunga safari kutoka maeneo mbalimbali na kuweza kufika hapa Ruangwa kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao na wanajua hii ndio timu pekee sasa hivi iliyobaki kwa Watanzania inayoweza kuwapa furaha Watanzania, kwa sababu vilabu vingine vimeshindwa kufanya hiyo kazi.
Sasa
Kwa hiyo hiyo kazi tumekabidhiwa sisi na tutakwenda kuionesha leo. Leo actually tunakwenda kuonesha namna ya kucheza mikoani.
We
Yaani kuna watu kucheza mikoani hawajui. Sasa leo naenda kuwaonesha jinsi ya kucheza mikoani.
Kina nani hao?
yani mkoani hata kama kuwe kwako
Kwa sababu mkoani kuna umoja wao unaitwa UTIMITA, umoja wa timu za mikoani Tanzania.
Wewe
Sasa huu umoja ukienda kichwa kichwa lazima ukupelekee moto. Kwa hiyo sisi tunalijua hilo na tunajua Namungo ni miongoni mwa timu ambazo zinatoka mikoani, wapo kwenye umoja huo.
Kwenye umoja wa UTIMITA
Kwa hiyo UTIMITA. Kwa hiyo wapo ambao UTIMITA imewapelekea moto. Sasa sisi kama sisi tunajua jinsi ya kucheza na UTIMITA. Umoja wa timu za mikoani wote tunajua jinsi ya kucheza nao. Kwa hiyo leo watakaopata fursa ya kutazama mechi hii kwenye TV wakae na peni na karatasi ili waweze kujifunza jinsi ya kucheza mikoani.
wajifunze.
Kwa maana achukue notes kabisa.
Notes tunakwenda kuwaonesha leo. Tuna timu iliyokuwa bora, tunafahamu kwamba Namungo ni timu ngumu na inapokutana na Yanga mechi lazima iwe ya kibabe. Umeelewa, mechi inakuwa ya kiume, lakini mwisho wa siku quality tuliokuwa nayo sisi ni kubwa kuliko Namungo, yani mbingu na ardhi, umeelewa. Lakini kwamba kwa sababu ni mpira wa miguu lolote inaweza likatokea, tunaweka hiyo tahadhari, lakini kwenye swala la ubora sisi tayari kwenye makaratasi mechi tushashinda, umeelewa. Tunasubiria tu tuingie kwenye pitch, na hata ukiangalia kama Namungo angekuwa ni bora kiasi hicho, basi nadhani hata kwenye ile top 3 wangekuwemo, lakini wapo nafasi ya 7, sisi tuko nafasi Kwa hiyo manake ni kwamba wanaweza kawa bora kwenye timu zingine, lakini wanapokutana na Yanga, pamoja na mechi kuwa ngumu, lakini Yanga tuna wastani mzuri wa kupata matokeo wanapokutana na Namungo.
Hata sisi Coastal Union tumewazidi.
Jimmy, kwenye mechi ya mwisho mlipata kidogo shida kwenye uwanja wa Chamazi, dakika za jioni kabisa Mudathir akafanya mambo.
Mkombozi wa ng'ambo.
Lakini leo wachezaji wenu key players hawatakuwepo, kwa mfano Diarra na wengine hawatakuwepo. Haoni kama mtapata wakati mgumu sana?
Wachezaji wetu walikuwa AFCON na bado Yanga ilikuwa inapata matokeo. Kwa hiyo sisi Yanga tuliposajili hao wachezaji, tulikuwa tunasajili nafasi moja wachezaji wawili wenye ubora unaofanana. Kwa hiyo hata asipokuwepo fulani, fulani mwingine anaweza asiwepo. Kwa mfano, si mmeona afisa habari wetu hayupo huku Ruangwa, lakini mwenezi nipo na unguruma. Kwa hiyo na Pacome ipo.
Kawaida na Pacome ipo kichwani.
Kwa hiyo maisha yanaendelea. Hata yeye mwenyewe akiwa kule ofisini anasema kijana wangu kazi anaifanya, sina wasiwasi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga na niwaambie Namungo kwamba yawezekana kabla Yanga haijaja waliamini wana mashabiki, lakini leo watajiona wapo wapweke. Mashabiki wote watarudi kwenye timu yao, timu wanaoipenda, timu inayowapa burudani. Siku ya leo tukicheza, naamini Watanzania watafurahi baada ya mechi. Hakutakuwa na yale maumivu ambayo kama watu wengine wanayapata.
Wewe unasema kwamba walidhani kwamba wana mashabiki leo watajiona hawana mashabiki. Unaamini kwa takwimu zenu ambazo mmezifanya hapa kuna mashabiki wengi wa timu yenu kuliko timu zingine?
Mimi nipo kwenye idara ya uhamasishaji, lakini vile vile idara ya uenezi, kwa maana kukusanya wanachama wetu. Kwa hiyo najua na rekodi ya mkoa huu wa Lindi kwa ujumla. Ni maeneo machache tu ndo yana timu zingine, lakini kiuhalisia hata ukikaa wanakuambia kama Namungo itacheza na timu nyingine tutaishangilia Namungo, lakini kwa sababu leo inacheza na Yanga sisi tutaishangilia Yanga, ndivyo walivyosema. Kwa hiyo anasema sawa, tupo nyumbani, lakini Yanga ni timu ambayo inatupa furaha, na unajua sasa hivi lazima uwe na furaha ili maisha yaende. Kwa hiyo sasa kuna kama mtu hana furaha kidogo unaweza kawa na wasiwasi.
Kabisa.
Kwa hiyo Namungo wajiandae, tuna aina tatu leo tutakazozitumia za uchezaji. Tutaanza na push to start kama kawaida, dakika 15 za kipindi cha kwanza, alafu dakika 45 za kipindi cha pili tutatumia mifumo miwili. Mmoja unaitwa power play, tunakuachia wewe uchezee mpira, alafu sisi tunakusubiria.
Ukijizubaa ndo tunakupelekea moto, ndo tunatumia ile sasa utatoa utoi.
Kitaalamu hiyo.
Kwa kutumia hii mifumo mitatu hatuamini kama Namungo kuna sehemu atatoka. Mechi hii Namungo anaweza akatumia muda mwingi sana kujizuia kuliko kushambulia, kwa sababu anajua timu anayocheza nayo ni timu bora kiasi gani. Hawa wengine wanaohangaika kutafuta matokeo kwa tochi, manake ni kwamba lazima wajitathmini, wajue walikosea wapi wakati sisi tunatafuta wachezaji bora, wao walikuwa wapi wakatafuta wachezaji wakina chambi chambi.
Akina nani hao?
Huwezi kuwa na chambi chambi ukatafuta matokeo mkoani. Hiki kitu ni kigumu, hakiwezekani.
Chambi chambi.
Huwezi. Yaani huwezi ukawa na mchezaji chambi chambi alafu ukasema unaenda kupata matokeo mkoani kwenye umoja wa timu za mikoani Tanzania UTIMITA, wakupe wewe matokeo points 3 kwa wachezaji wa aina ya chambi chambi ni ngumu. Lakini ukiwa na wachezaji kama Pacome, Diarra, wakina Aucho, obvious hata hao wachezaji wengine wanaocheza nao wanawaogopa tu profile zao. Anaona huyu ndo Aucho nilikuwa nimezoea kumuona kwenye TV, leo namuona live nacheza naye uwanjani, anakuwa na hofu. Kwa hiyo hii hofu inaenda kupelekea na sisi pia kupata matokeo.
Mwenezi hapo kwenye usajili.